Tumalizie kurasa kwa hili. Waratibu wa kifua kikuu, ukoma na ukimwi kutoka manispaa ya Ilala jijini Dar es Salaam wameendesha zoezi la upimaji wa kifua kikuu kwa wakazi wa Tabata Kimanga kwa lengo la kutambua wagonjwa wapya wa kifua kikuu. Mmoja wa waratibu wa kifua kikuu, ukoma na virusi vya ukimwi kutoka manispaa ya Ilala, Dr. Christopher Mapunda, amesema mara baada ya kutambua wagonjwa hao wataanza kupatiwa matibabu kwa lengo la kupunguza vifo vitokanavyo na ugonjwa huo.
Mimi naitwa Christopher Mapunda, ni mratibu wa kifua kikuu na ukoma katika manispaa yetu ya Ilala katika upande wa kifua kikuu na ukoma katika vitengo ambavyo maeneo ambayo ya Tabata pamoja na Kinyerezi na Segerea. Tunashughulika na utaratibu wa kuwatafuta watu ambao wanaugua kifua kikuu lakini wenyewe hawajijui kama wanaugua kifua kikuu, na lengo letu kubwa tunawaelimisha. Kifua kikuu ni ugonjwa ambao unaambukiza kwa njia ya hewa. Mtu yote anaweza akapata kwa kuambukizwa kwa njia ya hewa, lakini pia tiba zake zipo, na ndio maana tumeamua kuwafuata huku majumbani. Kwa kweli mwamko sio mbaya. Toka tumeanza toka asubuhi tuna takriban watu kama 30 na kitu ambao wamejihudhurisha kuja kupima kifua kikuu, na wengine wamekuja kupima afya zao kama kawaida, na hii huduma inatolewa bure. Kwa hiyo tunakuomba hata wewe ndugu mwandishi wa habari pamoja na wengine muwahamasishe wananchi waje kupima, hizi huduma ni za bure na kwa ajili ya afya yao na afya yetu pia.